Kwa mwanangu ameniambia baadaye atakuja ghetto huku. Umeona kwa fresh tu sasa hivi.
Ah.
Umeona maduka amenisumbua kishenzi, anitafuta tafuta sana, natoka na vitoto gani sijui vile. Sema nini? Nakwambia kwamba baadaye atakuja ghetto hapa.
Mm.
Mwanangu nakuja kuaibika kwenye simu mshikaji wangu. Sina simu afu nikiwaga nikiendaga kule waga na vimba sana na kina simu za kina Sadati. Sasa leo washikaji hawapo, afu simu nao natumia hivi demu kidogo hawezi kunielewa hata kidogo. Ndio naona kumbe jamani bwege tu hamna kitu. Mwanako ukaa vipi? Fanya mchongo nini niachie simu yako. Dogo ile.
Ah. Nikuachie simu yangu.
Sasa unaniachia tu akija ni hapa fresh, baadaye mimi nakuachia hata akai sana mwanangu.
Kwani unapenda kuishi maisha ya kuigiza ndugu yangu?
Sasa kuigiza vipi? Mbona unaanza kunidiscover unanipa simu unaniambia sio maisha ya kuigiza ndio nini sasa?
Kwa demu amekupenda wewe, amependa simu. Sema kubali wewe.
Sawa, lakini mwanangu sio kwa kuvimba kule mshikaji. Sasa akiniona na simu hichi hapa rafiki yangu simu gani sasa?
Utakuja kuaibika ndugu yangu siku moja.
Wewe fanya sikiza, tusiongee sana mwanangu, wewe fanya mchongo ni uniachie simu mwanangu.
Oh. Ah, mimi simu nitakupa ila ipo siku utaumbuka rafiki yangu.
Ehe. Ah, mna wewe fanya hivi. Oa, message imeshaingia akaniambia nini? Yuko nje hapo. Sasa kavipi niachie simu nini? Mimi nikamchukue dogo. Si unaelewa tena? Fanya hivyo bana, wewe unakuwa unaniogopa ogopa mimi mjanja mtoto wa mjini, siwezi nikaumbuka kirahisi rahisi hivi. Au nataka nizalilike ndugu yako?
Shika bwana.
Eh?
Mana mengi ya nini?
Ah, wewe ndio hivyo mwanangu, nakuja sasa hivi sasa.
Ah, okay poa.
Waisikie.
Oh.
Ah, karibu. Hawaje. Wewe tunaweza kuomewa hapa ni fresh. Ah, karibu bwana hapo geto kwetu ni mshikaji wangu anaitwa Steve ndio tunaishi naye ndani.
Karibu shema.
Asante.
Tunaweka ili msalimiane vizuri ama nini?
Mm. Naona mtoto mkali rangi ya mtume.
Eh, cheki rangi.
Mambo yako hatari.
Mimi sikwepeshi mzazi. Sema da.
Aisee, noma sana. Karibu bwana, hapa ndo kwetu.
Ah!
Asante.
Hatari.
Karibu sana.
Tidi tidi nyama.
Eh. That's my nickname. Niambie.
Naona unaonyesha ujamaa wako. Karibu sana.
Asante shemeji.
Karibu sasa.
Sasa ngoja mimi niwaache kidogo, sawa? Niko hapo nje.
Haina noma, haina noma mzee. Hamna noma.
Sasa shemeji unakimbia wapi?
Ah, mimi nipo bwana.
Au kwa ajili umeniona mimi?
Ah, hii ungeleta tuiweke huku nini fresh.
Hamna bwana. Mimi niko hapa.
Hamna bwana, tukaa tungekaa kaa
Okay, poa poa.
Haina noma mzee.
tukaona nini.
Ngoja niwache niyajenge mambo ya familia.
Ah, ngoja tuyajenge, si unajua? Fresh karibu hapo kae.
Asante.
Ah. Hapa ndo geto kwetu nini kama unavyotuona nini fresh. Ndio tunaishi hapa.
Napaona. Sawa, naona pisi mbili mbili nini.
Amna vitu vya kawaida hivi tukiwa nikisafiriki nini nikijaga navyo na kuja navyo nini. Zilikuwepo hapa sema unashikaji nini?
Ah? Kitu kingine kipya hichi.
Nimewachia.
Naona kitu kipya hichi.
Vitu kaida yangu sana hivi nikisafiri nakuja nini na PC hizo simu nini. Sema nini? Nikisafiri safari ijayo nitakuletea.
Ah, nitashukuru.
Eh, ndio hivyo bana. Karibu sana.
Sawa basi, password hizi nini nicheki vya ndani.
Ah. Huyo dogo anazingua sana unajua. Simu nimemwachia dakika 0 nini afu tena tayari kashika password. Sasa password za nini na kitu gani cha ajabu mimi humu?
Ah, bahati mbaya huenda ameshika tu bahati mbaya nini?
Ah. Anazingua sio mara ya kwanza hii. Ananiambiaga vitu. Ah. Ngoja nimcheki hapo subiri nakuja. Dogo boya sana.
Ah, tayari.
Anazingua sana. Hii simu nampa mtu tumia basi dakika 0.
Hamna bwana, hii kitu watu tunapitiwa.
Tunapitiwa vipi hivi? Kwa unaweza kupitiwa kwenye simu ya mtu kaeka password? Simu ya mtu wewe uweke password.
Katika hali ya kuchezea simu.
Ah, anazingua. Niambie.
Poa mzima.
Fresh unatumia kinywaji gani kwanza?
Asante. Naona kuna message hapa imeingia.
Message gani? Eh?
Unaangalia nini sasa?
Ah, si ndio nimeuliza message gani kwanza? Hii ni kwa ajili ya biashara.
Hii simu ya nani?
Simu ya kwangu.
Simu ya kwako.
Eh.
Kwa hiyo umekuja hapa kunionyesha jinsi gani una wanawake wengi.
Sasa na ngoja, yanatokea wapi tena?
Yanatokea wapi? Oh, sikakutumia message ya miss you baby sijui nini.
Ah. Sikiliza, simu hii simu alikopo nayo ST, ndio maana nikakwambia ST anazingua. Amekuja hapa simu nimemwachia kaeka password. Umeona? Sasa hivi tena kuja simu ya kwangu.
Ah, simu ya nani?
Simu ya kwangu. Lakini simu sasa nayo ST alikopo anatumia, huenda labda ni watu wake hao.
Sawa, naomba ni test.
Sasa nimuite ST wa nini?
Naomba ni test.
Wa nini?
Simu ya nani?
Ya kwangu.
Sawa, naomba ni test.
Sasa vitu vidogo hivi tunakaa tu tunazungumza, anaisha anza mpaka kuanza kwa watu wajue anajua nini sasa.
Wachie. Njoo mwanangu.
Kidogo tu simu naanza kukaa message message. Kwa mtu anaweza akakosea akatuma tu message yake mpaka tuanze kujazana.
Ah, Shem.
Niambie.
Naona mnaendelea bado kuyajenga.
Shem, simu ya nani?
Si atidi.
Tidi, umesikia? Simu ya nani?
Sawa, simu ni ya kwangu, sijakataa simu ya kwangu, lakini message za huyu hapa, sio kopa na ana chat hapo.
Wewe naomba uendelee na wale wanawake zako, mimi sikufai.
Sasa sikiliza, sasa unaenda wapi? Si mambo tu ya kuja kaa. Oh, sikiliza, unaenda wapi sasa? Eh? Oi. Mambo ya ajabu sana. Mwanangu sasa sasa nimeona vipi au ungeniambia kama una chat na watu wako mshikaji wangu?
Umeona? Si nilikwambia? Nilikwambia utakuja kukumbuka. Umeona kilichotokea?
Umezingua, usingeniambia bana kuna mtu mimi na chat naye tu hapa, mimi ningekuelewa. Sasa unakuja kumbe umeniwekea kama si kama mtego, rafiki yangu mimi nimezalika, umefurahi au?
Tafuta yako. Acha maisha ya kuigiza.
Sio nitafute. Umezingua mwanangu, live umezingua. Wewe ungenielekeza tu bana, kuna mtu mimi na chat naye, mimi ningekuelewa. Sasa ukuja kuniambia sasa demu kaondoka, mimi nafanyaje sasa?
Hizo kelele zote za nini? Kelele zote za nini? Si tafute yako.
Unazingua mwanangu, umezingua.
Yaani nina kazi yangu, naona nichanganya tu kwanza.
Kaa basi mwenyewe hapa. Sasa kaondoka umefurahi sasa, kaa basi. Furahi basi na roho yako. Umezingua mwanangu.
Huyu jamaa huyu. Shida kweli kweli.